Kutana tena katika sehemu hii hapa. Kama tulivyoona thumbnail ambayo nimeiweka pale kwenye bango, nimekwambia how to set de-esser, okay? Hapa tunataka tufundishane namna ya kuset de-esser, okay? De-esser ni nini? De-esser ni kile kitu ambacho kinatoa zile S, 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 S. Ila watu wengine de-esser wako wanaifananisha na ile gate noise, okay? No. De-esser inajitegemea yenyewe kama de-esser. De-esser inahusika kufix tu zile S. Nitaso songa so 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 sikuachi so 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 sikuachi, nishike mkono nishike shikili. Unaona? S, s, s. Okay, hizi hapo S. Naamini kabisa mpaka pale umezielewa ni nini ambacho mimi nakizungumzia pale. Hizo S waga zinaharibu sana, yani mfumo mzuri wa mix, okay, usipokuwa makini kuzifix. Lakini pia waga zinapunguza ladha kabisa, kwa sababu inakuwa kero sasa, maana zile S zikizidi sana, yani waga zinaumiza sana masikio. Kuna namna fulani hivi ya kuzitengeneza S zikawa na mvuto fulani hivi, lakini sio wakati wake huu. Mimi nataka nikuonyeshe namna ya kutoa zile S, kuzipunguzia makali, zisichome sana, yani zisije zikakuumiza sana masikioni, okay? Kwa hiyo hapa ndo sehemu pake ambako tunaenda kujifunza namna ya kutoa hizo S, DS. Ndio maana ukaita DS, maana kuna s, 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 s. Okay. Ni mimi Daizo Jasper katika channel yangu Jifunze Mix, na hapa ni muda mwingine kabisa. Naomba nikaribishe walionifikia kwa mara kwanza katika hii hapa channel ya Jifunze Mix. Wewe kama ni mgeni wa hii channel, basi ni muda wako wa kufanya vitu vili vya muhimu sana kwenye hii channel. Ni kitu cha kwanza ni kusubscribe account hii ya YouTube, lakini pia kitu cha pili ni kugusa alama ya kengele kujiwekea wepesi wa kuwa unapata taarifa kila nitakapokuwa naweka video mpya katika hii hapa channel. Okay? Twende kazi sasa hapa katika group langu hapa. Hakuna plug ambayo nimeweka, maana ni somo tu ambalo linahusu DS, okay? Njoo tuchukue DS. Kuna DS nyingi sana ambazo zinasaidia kutoa S. Kwa wale ambao wanatumia software ya Cubase Pro namba 10 na ngapi? 13. Kuna DS unaweza ukaichukua ukaanza nayo hiyo, lakini kuna hii hapa NS1. Hii hapa, sikiliza hapa.
Wala sitorudi nyuma mimi, nitasonga mbele, maneno ya watu wala sitoyaja.
Da, sorry, mambo mengi jamani. Nimechukua kitu ambacho sikuzamilia kabisa kukichukua. I say mambo mengi, majukumu ya kifamilia, okay? Nilizungumzia kitu hiki hapa DS. DS hii hapa. Kuna hii hapa inapatikana katika software ya studio ati nani ya Cubase 13 Pro hii hapa.
Nitasonga
Unaona hii ni kushika tu hivi una balance haina.
mbele.
Hii hapa ndo ya kwanza ambayo nakuonyesha zile DS ambazo zina uwezo mkubwa wa kufix ile matatizo ya S. Sikiliza hapa, wakati ikifika kwenye S utakuwa unaona kabisa ina gate.
Wala sitorudi nyuma mimi, nitasonga mbele, maneno ya watu wala sito.
Unaona nikizima alafu ikaanza kuongea, utakuwa unasikia kabisa zile zinakuumiza. Ngoja nirudishe huku mwanzo. Sikiliza.
Wala sitorudi nyuma mimi, wala sitorudi.
Haya, wala sito nawasha.
Wala sitorudi nyuma mimi, wala sitorudi nyuma mimi, nitasonga.
Hatwende, nitasonga. Sikiliza.
Nitasonga.
Unaona inasikika sana.
Nitasonga.
Lakini tukiwasha de-esser,
Nitasonga mbele, maneno ya watu wala sito ya.
Haya, sito ya jali nazima,
Watu wala sito.
Inasikika. Lakini nikisema kwamba ni
watu wala sito ya.
Okay, hapo ni plug ya kwanza. Unaweza ukaitumia hiyo kama huna plug za vibando. Lakini kama una plug za vibando, kuna hii hapa ambayo mimi naiamini sana na ikubali sana. Naomba nikuonyeshe namna kuitumia hii hapa. Njoo tu uiweke hivi. Alafu hii isukume huku, iweke huku, iweke kabisa hapa. Hapa.
Ukiweka hapa itakuwa inachukua na maeneo mengine ambako haijafika hiyo S. Weka tu hapa. Baada ukiweka hapa, shusha tu hizi hapa kiaina kiwango kama hiki hapa. Afu play.
Nitasonga mbele.
Sikiliza hapa kuanzia mwanzoni hapa.
Wala sitorudi nyuma mimi, nitasonga mbele.
Okay, nikizima hapa utasikia inaanza
Wala sitorudi nyuma mimi, nitasonga mbele.
Zinaanza kupashi, zinaharibu, lakini nikiwasha hii
Sitorudi nyuma mimi, nitasonga mbele.
Haya, wakati unasikiliza utakuwa unasikiliza hivi, sauti yangu vocal yangu bado ipo kwenye uhalisia wenyewe, kwa sababu kuna kutoa zile S lakini sauti yako ikaharibika. Kuwa makini sasa namna ya kubalance hivi hapa range na threshold.
Maneno ya watu wala sitoyajali, nitasonga mbele.
Okay. Tukisema tusikilize zile S ambazo zinafixiwa hapa. Okay, unaona kabisa ina fix. Okay.
Wala sitorudi nyuma mimi, nitasonga mbele. Maneno ya watu wala sitoyajali, nitasonga mbele. Wala sitorudi nyuma mimi, nitasonga mbele. Maneno ya watu wala sitoyajali.
Okay.
Nitasonga mbele. Wala sitorudi nyuma mimi, nitasonga mbele. Maneno ya watu wala sitoyajali, nitasonga mbele.
Hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuseti DS yako na isikuharibie vocal zako. Usipende sana kuiweka huku, usirudishe hivi. Sikiliza hapo. Unaona? Sikiliza hapo inavyoharibu vocal.
Wala sitorudi nyuma mimi.
Unaona?
Nitasonga mbele. Maneno ya watu wala sitoyajali, nitasonga mbele.
Uibane kabisa huku ndiko ambako kuna zile shida. Maana hata kwenye EQ utaona huku pembeni huku ndo kuna zile mchicha sana.
Wala sitorudi nyuma mimi, nitasonga mbele. Maneno ya watu wala sitoyajali, nitasonga mbele.
Kwa sababu ukisema kwamba uibane huku, huku ndo kuna zile vocal ambazo zitakiwa zisikike, ila hapa tutakuwa tunatoa tu zile S S S S